Amepona.
Ziliwashinda.
Nataka kumwombea saa hii.
Wacha tuone kama amepona.
Ziliwashinda.
In the name of Jesus,
Suna, unaona?
I command you devil. In the name of Jesus, I command you. In the name of Jesus, I pray. Lord Jesus Christ, you are devil. You devil. I command you. Jesus, I command you. Devil, pepo mbaya, toka, toka kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu.
Pepo. Shindwe. Toka.
Utatoka sheitani, utatoka in the name of Jesus. Utatoka sheitani, utatoka, utatoka, utatoka. Na kuamuru, na kuamuru sheitani, toka, toka, sita, toka, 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 sheitani, toka, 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 toka.
Oh, mapiga amepagaa, toke.
Hii naye naona inataka Pastor Collins. Juu naona hii nguvu nimesahau na Bible na nimesahau na nguo, sikukuja nayo director.
Hii nataka Tena au kukuja nazo na ulipatiwa?
Naona hii sasa inataka Collins.
Si ulipewa Bible na maji na nguo?
Pastor Collins sasa ndio inataka hii. Juu mimi naye nilisahau na Bible na nilisahau na kila kitu.
Ati? Ati? Yaani washinda.
In the
Yaani wewe
name of Jesus.
Kumbe nguo na Biblia ndio nguvu. Ayayo.
Aye.
Ona.
ona huyu
Ona.
shindwe.
Asante sana wenzangu. Oh, nimeshukuru Mungu sana kwa yale ambaye alinitendea.
Amen.
Nilikuwa nafanya maovu sana na ua watu, nikachukua hadi watoto wenyewe nikawaua. Sasa saa hizi mimi ni kiumbe kipya, nilibatishwa mpaka saa hizi sina maovu, niko ndani ya Kristo.
Amen.
Ndio maana nashukuru Mungu sana juu amenitoa umbali sana, amenitoa kwa yale ambaye nilikuwa nafanya vitu zingine, hata nikikaa chini nikiangalia, hata nikifikiria, naona ni kama nilikuwa nafanya vitu zenye si mazuri, lakini saa hizi niko ndani ya Kristo.
Amen. Amen.
Nashukuru Mungu sana juu Mungu naye ni mwema, na ukiingia kwake naye unakuwa na nguvu.
Mungu ni mwema. Amen.
Mpaka saa hizi nasikia niko ndani ya roho ya Yesu Kristo.
Amen. Naona imani yako iko juu sana.
Amen.
Naona imani yako iko juu.
Juu hata kufanya hizi madhambi nilikuwa nachukua wasichana na waua na sikujua,
Sasa mnawaua, mlikuwa mnawakunywa hadi damu.
nilikuwa na wakunywa hadi damu, wengine naye tunatupa kwa mashimo.
Eish.
Sasa naona Mungu amenibadilisha sana mpaka saa hizi mimi ni kiumbe kipya, nimebatishwa.
Amen. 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 Amen.
Oh, kitambo nilikuwa nafanya vitu hata ukisikia ukiona ulikuwa naona ni kama vitu zenye haeleweki. Juu nilikuwa na ua watu na ua watoto wenye hata hawana hatia.
Yes. Naona kama hii ni testimony kubwa sana.
Ni testimony.
Na nikuulize, venye uliingia kwa hiyo altar ya shetani, ulijua kweli?
Sikujua juu hata mi naye nilistukia tu nafanya tu vitu na sikujua.
Ehe.
Sasa nimeshukuru Mungu juu hata sheitani ilinitoa kwa boma, nikaacha watoto mpaka nikapata bwana wangu ameuliwa, amekufa.
Ah.
Sina bwana, nimebaki tu kwa boma na watoto. Sasa saa hii naona niko na nguvu juu, niko ndani ya Kristo, niko na watoto wangu, tunakula kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Ndio ananilisa sasa juu ukishakaa ndani ya Kristo unapata nguvu, unapata kenya huku kwa nayo.
Amen.
Sasa naomba Mungu anielekeshe nifike nikae ndani ya Yesu.
Amen, atakuelekeza. Na ulikuwa unajua vizuri kwa Mungu kuna raha.
Sikujua kitambo, lakini saa hizi najua kuna raha ukiwa ndani ya Yesu Kristo.
Amen. Ndio maana inasemekana hakuna dhambi ndogo na kuna dhambi kubwa, zote zinatoshana.
Yes.
Yes. Na nafurahia sana. Sasa na nikuulize,
Hata mimi nimefurahi.
nataka uambie watu ulibatizwa na jina gani?
Nilibatizwa na jina ya Esther.
Esther.
Yes.
Yes. Sasa hiyo Esther, I think unajua ya maana yake, si ndio?
Ya, najua.
Thank you. Asante sana. Naona kama hiyo Esther ni poa sana. Yeah.
Asante sana.
Na utabarikiwa. Naona vitu zitakuwa poa sana hapa.
Amen.
Yes.
Naomba Oh, mwenye alinitengeneza mpaka nikakuwa hivi ni Pastor Collins.
Pastor Collins.
Pastor Collins pamoja na director wake.
Yes. Eh.
Naomba
We. Umekuja tena na mwenda wazimu hapa?
Ni kila siku tunakutana na nyinyi pia nyinyi.
Ah, mnatafuta nini huku tena?
Tuambie, mimi niko na furaha, si mko mnajifanya mko na Mungu. Eh?
tuko na Mungu,
Ai.
Esther, huyu ni nani?
Angalia. Unamjua? Brothers unamjua? Nasikia sijui alikuwa anaitwa. Ulikuwa unaitwa nani?
Huyu bado ni kama amepagawa bado.
Unamuona? Ule mlikuwa mnasema Mungu wenyu alimgeusha kichwa mbaya. Unamuona? Angalia tu venye ako sawa.
Wapi?
Ah, si yuko poa madam. Angalia. Tuko na nakwambia daktari wangu ni mkubwa kuliko Mungu wenu.
niko na Yesu ambaye ako na nguvu
Wacha nikwambie kitu moja.
kwa kila kitu.
Nimetoka kwa daktari, si unaona? Amepona ile iliwashinda.
Unaona ako wewe, ukimwona unaona ako sawa,
Ako sawa, ni venye tu fahamu wake itarudi.
Huyu bado amepagawa.
Eh? Lakini wewe huoni tu.
umechanganyikiwa.
Hakuna Mungu ati Mungu wako.
Na niko na Mungu, niko na Mungu kuliko hiyo Mungu wako.
Wacha nikwambie kuna Mungu uko naye. Angalia tu mimi niko na furaha.
Niko na Mungu, niko na Mungu in the name of
Si unamwambia ni battle saa hii.
Battle.
Jesus.
Ati
Sasa umekuja hapa juu ya nini? Mlikuwa mnapita ama mmekuja kupigana tena?
sisi tulikuwa hata mbona sijui nimepatana na nyinyi.
Niko na Yesu Kristo ambaye alishinda mauti.
Angalia. Si alishindwa kupona huyu? Si alishindwa kupona huyu?
Sasa nyinyi mlikuwa mnajifanya kichwa ngumu.
Si alishindwa kupona huyu?
Utaona niko na Mungu aliye juu.
Ona sasa yako sawa.
Mlikuwa mnajifanya kichwa ngumu.
Angalia ile kichwa alikuwa anakimbia nini nini, si unaona sasa yako sawa?
Sawa wapi wewe?
Ndio hii.
Huyu mwenye ako sawa bado amepagawa?
Tutaona Mungu wako na Mungu wangu nani mkubwa.
Wacha niwaambie daktari wangu ni mkubwa.
In the name of Jesus Christ.
Daktari wangu ni mkubwa.
Hakuna. Hakuna.
Angalia, eh?
In the name of Jesus Christ.
Angalia. Angalia.
Mungu ambaye niko nayo ako na
Yaani
Hizi bado ni shetani hizi.
nguvu.
shetani gani?
Aya.
Mungu ambaye niko nayo
Wacha niwaambie bro. Huyu madama ameponwa na mganga.
Unaona?
Daktari kushinda daktari.
Umesikia Esther? Unasikia ni mganga.
mganga,
Eh.
Madhe, wacha nikwambie.
na tuko na Mungu, tuko na Mungu.
Madhe, nakwambia huyu ni daktari. Si unaona, unaona? Si unaona?
Nyinyi bado ni kama mnataka kuanzisha vita yenye mwezi maliza.
Huyu bado hajakuwa sawa.
Ako sawa.
Ukimwona ako sawa,
Ni venye tu bado fahamu yake itarudi vizuri.
wacha tumuombee.
Ai, maombi gani?
Nataka nimuombee saa hii.
Hatutaki maombi zenu. Ashapona.
Nataka in the name of Jesus.
Ashapona. Ashapona.
Nani amepona?
Ashapona.
Nani amepona?
Huyu.
Hebu ngoja uone, ngoja uone.
Sioni asha nimekwambia
Nataka nimuombee saa hii.
Ngoja uone.
usimuombe.
Ngoja uone.
Nataka kumwombea saa hii.
What?
Iliwashinda.
Wacha tuone kama amepona.
Bro, siliwashinda.
Nataka kumwombea saa hii.
Wacha tuone kama amepona.
Siliwashinda.
In the name of Jesus.
Unaona?
I command you, devil. In the name of Jesus. I command you. In the name of Jesus. I pray. Lord Jesus Christ, you are devil. You devil. I command you. Jesus. I command you. Devil.
Pepo.
Pepo mbaya. Toka.
Shindwe.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka.
Toka katika jina la Yesu. Utatoka sheitani. Utatoka. In the name of Jesus. Utatoka. Sheitani utatoka. Utatoka, utatoka. Na kuamuru. Na kuamuru sheitani. Toka. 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 Sheitani toka.
Oh, mapiga, mapagaa, toke.
Toka, toka. Toka. Hii naye naona inataka Pastor Collins. Juu naona hii nguvu nimesahau na Bible na nimesahau na nguo.
Hii nataka Tena. Au kukuja nazo na ulipatiwa?
Sikukuja nayo director. Naona hii sasa inataka Collins.
Si ulipewa Bible na maji na nguo?
Pastor Collins sasa ndio inataka hii. Juu mimi naye nilisahau na Bible na nilisahau na kila kitu.
Ati? Ati? Yaani washinda.
In the
Yaani wewe
name of
Kumbe nguo na Biblia ni nope nguvu. Ayayo. Ona.
ona huyu shindwe. Acha kutufuata.
Mko na nguvu.
Acha kutufuata wewe.
Jeni hapa.
Shindwe. Unafuata nani?
Jeni hapa. Mko mnajifanya mko na nguvu. Kumbe ni nguo na hizo vitu zinape nguvu.
Shindwe.
Jesus. Thank you Jesus.
Mko hapa. Wameenda.
Thank you Jesus.
Wako?
Esther tena huyu anatukimbiza tena.
Kuja hapa.
Una zile mbona umesahau na Biblia?
Thank you Jesus. Nilisahau.
Na nguo na Biblia na maji.
Na maji.
Anointing nilisahau nayo, Biblia nilisahau nayo, hadi nguo. Ndio maana nimevamiwa hivi. Lakini sasa Pastor Collins ndio inataka hiyo maombi. Sasa
Director,
Mtume.
njoni hapa jinsi mlivyo, wewe pamoja na Esther. Esther, nilikukabidhi vitu vya vita vya kiroho, vile vile nikakwambia jinsi utakavyopambana na vita za kiroho.
Yes.
Mbona hujatimiza?
Mtume, nilisahau.
Unastahili kuomba kila wakati, ndiyo shetani asija kapagawa ndani yako na kuweza kukuchanganyisha kwa kusahau silaha zako.
Amen. Amen.
Jua jinsi unavyotoka kila siku asubuhi unaenda kupambana, na wakati unaenda kupambana vile vile usije ukasahau vifaa vyako vya kupigana na kushinda nazo vita.
Amen. Amen.
Director, inastahili muombe pamoja, muombe na tena muombe sana, kwa kuwa mauti yanakuja na vile vile yatanua na yatatambaa katika ulimwengu mzima, yasije yakapata nafasi kabla kutua katika ulimwengu huu.
Ndio mtume.
Mnastahili pamoja nyinyi pamoja na Collins, wakati tutamruhusu aje, muombe myazuie yasije yakafika. Vile vile stahili vile vile kuomba kwa makini, muombe hili manguvu ama nguvu yoyote ya giza yasije yakatua katika ulimwengu huu. Esther, usiogope, pambana, ng'ang'ana, na vile vile sisi tuko nawe. Ulimwengu mzima mnaonisikiza sasa hivi, yeyote ambaye anaongoja kitu kutoka katika kwake ama katika madhabahu kuu kupitia Collins, usiwe na hofu, kwa kuwa bado Collins yunasi anapambana jinsi alivyoweza na jinsi anavyoweza, ili nyie wote mpate haki zenu na mpate yale ambao mlikuwa mnaomba yatimike na yatimike kote. Ndio maana nasema inastahili muwe na subra, na subra ambayo mtakuwa nayo vile vile yatakuwa na matunda. Collins wakati anapoendelea na maombi katika madhabahu kuu, wewe unakoniangalia vile vile unastahili kuwa na subra, na wote ambao mtasimama na kina Collins, nasi tutasimama nanyi, kwa sababu hapa nilipo naona kama kuna msuko msuko. Director, mbona una msuko msuko ya nyumba?
Ndio mtume. Mtume, hakuna eni saizi mtume.
Usijali, ninaona una wasiwasi mengi. Hata kama nyumba ijalipwa ama chakula mjala, yote yatatimizwa, na yoyote ambaye atafanya hivyo vile vile tutasimama naye. Mnastahili mpate mahali pa kulala, mnastahili mpate chakula cha kula, vile vile mnastahili mpumzike, ili wakati tunapoendelea katika ibada muwe na nguvu ya kimwili, vile vile ya kiroho, ili mpate kupambana na hii vita ya kigiza.
Na mtume,
Ndiyo
saa zingine napelekeanga Collins uji na sidhani kama huwa inamshibishanga vizuri. Sasa sijui itasaidika aje.
jinsi ninavyomuona mwili wake ni mnyonge sana, anapambana na anang'ang'ana jinsi anavyoweza, lakini anastahili yale. Ndiyo maana nasema hamstahili kuwa na uoga wote. Elezeni ulimwengu jinsi mnavyopitia. Yoyote ambaye atasimama nanyi, vile vile sisi tutasimama naye. Kama navyoona sasa hivi ajala chochote, vile vile nyumba kule naona msuko msuko wa kufungiwa, kwa sababu hamjafanya chochote kwa kukabilisha yale ya ulimwengu jinsi mnavyofanya. Usiwe na hofu. Yoyote ambaye atatimiza yenu mpate kipato cha kulipa nyumba na ya kukula, sisi tutamzawadi jinsi tunavyojua na jinsi tutakavyopambana ifike kwake. Na yoyote ambaye atawafanyia mema, nasi tutamfanyia mema.
Dada Esther,
Yes, mtume.
kumbuka tulivyokuahidi hapo awali. Kumbuka tulivyosema hapo awali. Tulinena kuwa sharti ukubali kuyatenda kuyafuata yale tunayokuelekeza, kwani uliamua kuandikishwa upya katika historia ya kiroho. Kama kawaida, aliye mkuu wangu alivuta jina lako katika kitabu cha mauti na kukuandika katika kitabu cha neema. Hilo ndilo sababu tulikupa yale silaha, kwani itakusaidia katika imani yako ya kiroho. Kila wakati inakupasa utembee nalo, usiawache nyuma unapoenda kufunga, kwani bado wapo wengi wanaokuandamaa. Wapo wale wanaotaka urudi kule ulikotoka. Ni imani yako itakuepusha. Ndiposa na kuamrisha kuwa kila wakati hakikisha kuwa unayabeba bila kusahau. Director,
Ndio mtume.
ni jukumu lako kuhakikisha kuwa Esther ako katika mazingira mema, kwani unafahamu vyema alikotoka. Ni jukumu lako kuhakikisha kuwa imani yake inang'aa kila wakati, kwani wewe ndiye mlinzi wake. Alivyo Collins kila wakati katika vita anavyopigana huwa anayashinda. Yale anayokabiliwa huwa anayatenda. Vivyo hivyo nawataka muwe hivyo, kwani imani yenu sharti iwe juu kuliko yale ya kitambo. Ndiposa tuliwakabidhi yale tuliyowakabidhi, na kwa kawaida tunayowakabidhi yana nguvu zaidi. Ndiposa kwa sasa usije ukawa na kiasi cha upungufu wa imani, kwani vivyo utampa shetani nafasi ya kutawala na kuyanasua yale mlionasa. Ndiposa tunataka kuwa dunia mzima inawatazama, kwani sasa hayupo Collins, ila baada ya muda si chache atarejea. Atakaporejea ni sharti apate kuwa yale aliyoanzisha inaendelea. Ndiposa tumefurahia kumwona Esther akijiunga nawe katika safari hii, kwani ni kielelezo cha wale wanaotaka kubadili maisha yao. Kila mara dunia inahangaika, kwani wapo wengi walionaswa kutojua yale waliofanya. Ndiposa kupitia kwa Esther nawe director, ni jukumu lenu kuhakikisha kuwa wale wanaotaka usaidizi mnawafikia, ila msiwe na chache ya imani, kwani alivyo mfano wa Collins mlikuwa naye hapa duniani, hakuwa mchache wa imani, kwani kila wakati alikuwa na imani tele. Vivyo hivyo Esther, ni jukumu lako kuhakikisha kuwa umefanikisha hayo, na kila wakati tulivyoahidi hatutawasahau na tutawaacha. Tutawalinda katika kila nia na njia. Tutakuwa nanyi katika kila mtakapokuwa mkienda. Kumbuka, hatukuwahi sahau wale waliotutegemea na hatutawasahau hata kamwe. Ndiposa kila mahali tunasema kuwa atakayewasikiza anatusikiza, na akiwasikiza tunamsikiza. Atakayesimama nanyi katika ibada hili, nasi tutasimama naye. Atakapotuita tutaitikia mwito wake, ila atakayewatani nasi hatutakuwa na budi kuonyesha kuwa ya Mungu ni mengi na sharti yatimie. Ndiposa kwa sasa, ingawa mangumu ni mengi, msiwe na shaka, kwani kuna yale mioyo ninayohisi yapo tayari kuelekeza mtakavyofanya. Yule atakayewasaidia kwa shughuli yoyote ilile, nasi atakapotuita tutamsikia. Yule atakayesimama nanyi katika shughuli zenyu za kinyumba, kwani lazima mle, lazima mlale, lazima mnywe na lazima mvae. Hayo si rahisi, ila kuna wale tu tunaoamrisha na watafanya vivyo, na akifanya vivyo, nasi atakapotuhitaji tutamfikia. Alipo Collins, shati ale, kwani imani haikui sawa pasi na nguvu. Ndiposa director, kila wakati ni jukumu lako kuhakikisha kuwa Collins anapata chakula, anapata maji ya kunywa. Hilo jambo usiwe na shaka, yote yatatimia. Na tutakapomwachilia Collins, atakuja kuendeleza kile alichokianza. Ila kwa sasa ni jukumu letu kuhakikisha kuwa yale aliyoyaanza hayataanguka. Director,
Ndio mtume.
usiwe na shaka. Dada Esther,
Yes, mtume.
usiwe mpungufu wa imani. Safari ni ndefu, yapo changamoto, na sisi kama watume hatutawasahau. Kila mara tutawatembelea, tutawasikiza na tutawasaidia.